Dozen Selection.
Ududu ni mwingi sana,
Yaani ududu babu mpaka unamwagika.
au sio?
Yeah.
Tumeona leo kuna zimetangazwa baadhi ya vipengele ambavyo vitakuwa katika tuzo. Na pia kuna kipengele kipya kimeongezeka cha kutokea East Africa. Mimi nataka tuzungumzie huu mchongo. Wewe kwa umeuchukulia vipi kwa bodi ya filamu kuona kwamba kuna kitu fulani inabidi kiongezeke tuunganishe na watu kutokea East Africa?
Kwanza kikubwa naweza kusema ni kwamba niwapongeze kwanza bodi ya filamu kiukweli, kwa sababu hichi ni kitu kikubwa sana. Tasnia inahitaji kitu kama tuzo, kwa sababu ukiangalia tasnia ambazo zimeendelea katika ulimwengu wa filamu zina tuzo. Kwa kwanza niwape big up kwa kuzileta hizi tuzo, kwa kuzisimamia mpaka leo hii miaka 3 tuzo kuendelea kuwepo. Kikubwa pia niwapongeze kwa ubunifu, kwa sababu walipoweka tuzo za East Africa maana yake wanatuunganisha East Africa pamoja. Kwa hiyo maana yake kwamba kutakuwa tena hamna ubaguzi, ushirikiano utaongezeka hata katika masuala ya filamu. Kwa hiyo niwapongeze kwa ubunifu ambao wameufanya, kwa kweli ni kitu kikubwa sana na naamini kitatuunganisha pamoja katika industry ya filamu East Africa kwa ujumla.
Sasa hivi tumekuona kuna kwenye baadhi ya series una act. Hivi soko la filamu zile ndefu za kawaida ndio sasa hivi kama limepungua ama limepotea kabisa?
Soko limeyumba tu, limeyumba kutokana na kwamba before tulikuwa tunamtegemea msambazaji mkubwa ambaye ni Steps. Kwa hiyo baada ya yeye Steps kuacha hizi kazi, maana yake kwa hiyo soko letu likawa limeyumba. Soko la filamu bado lipo, ingawa unajua unafanya filamu, ukipeleka sasa hivi filamu haupati pesa, you understand? Na sisi tunahitaji pesa, kwa hiyo ndio maana umeona wengi tumehamia katika series. Kwa sasa hivi ukiangalia series ndo angalau ndio kufanya series unaweza kupata chochote kitu.
Hivi nataka turudi kwenye game yetu ya sasa hivi, hasa kwenye upande wa game ya Bongo Flava. Bongo Flava right now kumekuwa kuna maneno mengi sana. Sampling zimekuwa ni nyingi sana. Wewe YUSUPH Mlela, nadhani unafuatilia muziki wetu wa Bongo Flava.
Yeah.
Hii michongo imekaa vipi, unaichukulia vipi kwa wasanii wetu kuona mpaka baadhi ya page za nje ya nchi zinalalamika kwamba wao wamezidisha hiyo michongo bana?
Unajua mziki una upana mkubwa sana. Sampling sio mbaya, sio mbaya kwa sababu as long as kama una mawasiliano na huyo mtu ambaye unafanya sampling kupitia nyimbo yake, sioni kama mimi ni kitu kibaya kiukweli, kwa sababu mziki hauna mipaka, unajua eh? Mtu anaweza akachukua kitu cha huyu, ubunifu wa huyu, akafanya hivi, kwa sababu ukiangalia at the end of the day duniani hamna kitu kipya. Kitu unachokiimba yeye watu washaimba sana miaka mingi, ni vile vile tu unageuza hivi, unafanya hivi, unafanya hivi ili maisha yaweze kuendelea kutokana na nyakati zilizobadilika. Ulikuwa uzamani unakuja usasa, you understand? Lakini ukija kuangalia vitu ni vile vile tu vinajirudia. Kwa hiyo sampling sio ni kitu kibaya. Muhimu tu labda kama umefanya mawasiliano na mtu ambaye ana sample kitu chake ili kusiletee mkanganyiko, kugombana, sijui mara mahakamani mara manini. Lakini kama unaenda kihaki, ududu mwingi. Yeah.
Hivi Yusufu, hivi unatumia pombe?
Yeah, pombe vitu napiga starehe, unajua eh? Napiga kwa ajili ya starehe kwa sababu tumeletwa duniani kuenjoy, ila usizidishe tu, usinywe kupitiliza, ukajikojorea, kujiharishia, you understand, au ukafanya vitu vya kiduanzi vikakushusha thamani yako. Muhimu tu kama unakunywa, kunywa, enjoy, furahi. Yeah, na kwa sababu imetengeneza kwa ajili hiyo.
Hivi ukilewa kuna baadhi ya siri ambazo ulikuwa umeziweka za mtu fulani unaweza ukazitoa nje?
Hapana, mimi bwana, mimi ni mtunzaji siri sana kwa sababu mimi ni real nigga. Kama tukiwa tumekubaliana hivi, basi siwezi kutoa kitu ambacho hatujakubaliana. Lakini umbea labda story story kidogo zile zipo, lakini sio siri. Unajua siri na story story za umbea ni vitu viwili tofauti kama binadamu. Yeah.
Kuna michongo sasa hivi unaendelea, msanii Harmonize, yeye bwana alishasemaga akilewa kuna baadhi ya vitu vingi atavizungumza kuhusiana na ex wake. Na jana amefunguka vitu vingi sana. Wewe huu mchongo umeona unaona umekaa vipi? Yani baada ya kugombana maybe kuachana hivi, kuja kutoka nje na kuanza kusema bwana huyu hapo anafanya hivi anafanya hivi. Hii mitikaso unaona imekaa vipi?
Unajua mimi siwezi kulizungumzia unajua kiundani swala hilo, lakini kiukweli acha mziki uendelee, acha maisha yaendelee, kwa sababu labda kwa kuongea vitu hivyo kuna faida kwa namna moja ama nyingine ambazo mimi siwezi kuzijua, kwa hiyo siwezi kuingia deep sana, lakini ni mziki, ni show vibe, Au vipi eh? Entertainment, umeona eh? Showbiz, watu wanapenda showbiz, you understand? Kwa hiyo kama showbiz inaendelea, ududu mwingi, sisi tuna enjoy tu mbona.
Wewe upo upande wa nani mpaka sasa hivi, wa binti au wa mwanaume mwenzako?
Mimi sipo upande wowote aisee. Mimi naangalia tu kama mtazamaji, yeah, ndugu mtazamaji, ukutana nayo hivi katika mainsta unachungulia, ududu unaendelea kwa sababu showbiz tunapenda.
Wewe mpenzi mtazamaji. Hivi mitikasi yako kwamba nataka ile ya kutaka kupigana ile ya boxing imeisha wapi?
Bado unafanya boxing of course. Ilitakiwa nilifanya ile ilikuwa tuseme ni bonanza na mkali wenu. Yeah, akawa ameshinda, nikasema sasa tufanye real fight, kupigana ni kiukweli ukweli. Nikaona kakimbia, ilitakiwa tupigane, kaenda tena kupigana tena bonanza, kwa hiyo kanikimbia. Lakini still mi plan zangu zilikuwa ni kupigana na Mandonga, kwa hiyo naendelea kujifua. Mungu akijalia nitamtafuta kwenye target Mandonga, na yeye tayari yuko tayari kupigana na mimi. Kwa hiyo nitapanda miulingoni kwa ajili ya Mandonga.
Kwa ajili ya Mandonga.
Yeah.
Lakini this time anaonekana anapigwa kinoma.
Na mimi ni